Na Nimrod Taabu.
Mtazamaji, ni Alhamisi nyingine tunapokutana hapa Nipashe, nikitumai kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Imefika wakati wa kupasha taarifa ambazo tumekuwa tukiziandaa. Karibu tuanze na vyamshaha.
Not be objecting to the request by my colleagues for an adjournment.
Your Honor, the EACC has interest in this matter.
EACC yamsuta mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuamua kuondoa kesi ya ufisadi dhidi ya maafisa wa GDC.
In another 5 years, we probably will find ourselves without counties. And we are really, really struggling.
Note that the projected allocation to counties for the financial year 2024-2025 has been revised downward.
Magavana waonya kuwa serikali inapania kuhujumu ugatuzi kwa kupunguza mgao wa fedha za kaunti.
The respondent is a housewife and therefore she is a high flight risk.
Mkewe mfanyi biashara Jayesh Kumar kusalia korokoroni kwa wiki mbili, polisi wakamilishe uchunguzi. Na polisi warusha vitoa machozi kutawanya wafuasi wa gavana Bomet walikuwa wakivuruga maandamano dhidi ya Barchok. Stanley Kinyanjui anatumia lugha ya ishara kunisaidia kwenye matangazo hayo. Karibu. Tume ya kupambana na ufisadi EACC imepinga uamuzi wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wa kutaka kuondoa kesi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Geothermal Development. EACC ikisema uamuzi huo hauna manufaa yoyote kwa umma wala kwa utekelezaji wa haki. Haya yanajiri siku moja baada ya mkuu wa mashtaka ya umma kuwasilisha ombi la kutaka kusitishwa kwa kesi nyingine ya ufisadi. Brenda Wanga anatuanzishia taarifa zetu.
Katika mahakama ya ufisadi jijini Nairobi, makabiliano yanaendelea kati ya tume ya ufisadi EACC na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Afisa hiyo ikitaka kuondolewa kwa kesi ya ufisadi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Geothermal Development.
I would not be objecting to the request by my colleagues for an adjournment.
Your Honor, the EACC has interest in this matter.
Waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni hiyo wanakabiliwa na tuhuma za kuongeza malipo ya utoaji huduma kwa zaidi ya 100%. Katika ushahidi uliotiwa saini na afisa wa EACC, tume hiyo inasema uchunguzi wake umeonyesha kuwa washukiwa hao watatu walishiriki katika zabuni ya zaidi ya shilingi milioni 47 kwa huduma ya kampuni hiyo. Ila mwaka mmoja uliopita, gharama ya huduma hizo ilikuwa shilingi milioni 19. Katika ombi lake la kutaka kuondolewa kwa kesi hiyo, afisi ya DPP inasema kwamba mshukiwa wa kwanza Nicholas Karume Weke aliitaka afisi hiyo kuangalia upya ushahidi uliowasilishwa na kwamba ushahidi huo ulipokaguliwa tena ulionyesha kwamba hakuna ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa malipo ya utoaji huduma yaliongezwa. Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma iliwasilisha ombi la kutaka kesi hiyo ifutiliwe mbali mnamo Februari tarehe 13 mwezi huu, na ombi hilo lilipasa kusikizwa hii leo, ila swala hilo limeahirishwa hadi mwezi ujao ili kuupa upande wa mashtaka na afisi ya DPP muda wa kujibu masuala yaliyoibuliwa na EACC. Ni mara ya pili katika muda wa siku chache ambapo EACC na afisi ya DPP zinakabiliana kwa njia hii mahakamani. Mnamo siku ya Jumatano, taasisi hizo mbili zilikuwa mahakamani ambapo upande wa mkurugenzi wa mashtaka ulitaka kesi ya ufisadi dhidi ya waliokuwa maafisa wakuu wa kampuni ya Kenya Pipeline kufutiliwa mbali. Kesi hiyo ilikuwa inakaribia kukamilika kwani ni shahidi mmoja tu kati ya 26 aliyesalia kuhojiwa. Ila mahakama ilikataa kukubali ombi hilo la kuondolewa kwa kesi ya ufisadi iliyohusisha shilingi milioni 30. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Baraza la magavana limeonya kwamba hakuna njama ya kuhujumu mfumo wa ugatuzi. Wanachama wa baraza hilo wakiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru walilalamikia kwamba shilingi bilioni 361 zilizotengewa ugatuzi kwenye mpango wa serikali wa mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025 hazitoshi, wakisema kiwango hicho kinafaa kuwa shilingi bilioni 450 ili kufanikisha utendakazi kupitia ugatuzi. Seth Olale ana taarifa kamili.
Magavana walikuwa mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu fedha na bajeti, ambapo walilalamikia kile wanachotaja kama njama ya serikali kuu ya kusitisha shughuli za ugatuzi.
I always enjoy interacting with you, and I've always.
Wakiongozwa na mwenyekiti Anne Waiguru, magavana hao walipinga vikali pendekezo kutoka kwa tume ya utoaji fedha kwa ugatuzi CRA la kutenga shilingi bilioni 391 za ugatuzi katika mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025. Badala yake, magavana wanataka kiwango hicho kuwa bilioni 450 kulingana na mahitaji yaliyoko.
In another 5 years, we probably will find ourselves without counties, and we are really, really struggling.
The projected allocation to counties for the financial year 2024-2025 has been revised downwards.
Aidha, baraza la magavana limesema kutengwa kwa shilingi bilioni 391 kwa matumizi ya kaunti ni chini ya asilimia 15 ya sheria ya ugawaji mapato, kwani kiwango hicho kinaashiria asilimia 13.
That is not enough even for salary increment, leave alone the other expenditures we've talked about.
Na sasa magavana wanataka bunge la Seneti kuwajibika na kutetea ugatuzi ambao uko hatarini.
In fact, for us, we were very surprised last time when for the first time the Senate did not defend increased allocations to counties.
Counties cannot perform those functions unless the Senate does its part in its budget policy statement.
We're giving you money and more money for that matter. But what are you doing about the pending bills? That animal is sickening to where it is.
We are very sympathetic to devolution, and we are here by law to protect devolution. That is our role. That is our mandate. We are not shy about it.
Malalamishi yaliyosemwa mbele ya kamati ya bunge la Seneti hii leo ni sambamba na yale yaliyoelekezwa kwa serikali kuu kwenye mkutano maalum kati ya baraza la magavana na serikali kuu mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Seth Olale, runinga ya Citizen, majengo ya bunge, kaunti ya Nairobi.
Velji Jayaben Jayesh Kumar, mkewe mfanyi biashara Jayesh Kumar aliyeuawa na mwili wake kumwagiwa asidi eneo la Lukenya, atasalia korokoroni kwa muda wa wiki mbili baada ya kukamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Jayaben alikamatwa jana baada ya uchunguzi kumhusisha na washukiwa wengine wanne waliokamatwa na kuzuiliwa. Aidha, uchunguzi unaonyesha kuwa huenda ndiye aliyepanga njama ya mauaji akishirikiana na mmoja wa washukiwa. Gatete Njoroge ana maelezo zaidi.
Katika mahakama ya Kibera jijini Nairobi, Velji Jayaben Jayesh Kumar alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Irene Kahuya baada ya kukamatwa Jumatano kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mumewe Jayesh Kumar ambaye mabaki yake yalipatikana eneo la Lukenya, Machakos.
We summoned the respondent in this court.
Upande wa mashtaka uliomba kuendelea kumzuilia Jayaben kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi.
The respondent is a housewife and therefore she is a high flight risk.
Hata hivyo, kupitia wakili wake Ifran Kasam, mshukiwa amepinga ombi hilo na kutaka azuiliwe kwa siku 7 pekee, kwani tayari alikuwa akishirikiana na polisi wanaochunguza kisa hicho na kwamba alikuwa amewasilisha hati yake ya usafiri kwa polisi. Hakimu mkuu Irene Kahuya alitoa amri mshukiwa kuendelea kuzuiliwa katika kituo cha Lang'ata kwa siku 14 ili kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi wao.
We'll mention on 7th of March for further directions.
Uchunguzi wa hivi punde ukionyesha kuwa Jayaben alikuwa na mawasiliano na mmoja wa washukiwa wanne waliokamatwa na kufikishwa mahakamani tarehe 19 mwezi huu. Kupitia mawasiliano hayo, mama huyo alitaka mshukiwa kumsaidia kumwadhibu mumewe ambaye walikuwa wametofautiana. Inadaiwa Jayaben alimtaka mshukiwa kutekeleza adhabu hiyo tarehe 19 mwezi Februari na kwamba baadaye alipokea ujumbe kutoka kwa mshukiwa mwenza kuwa walikuwa wametekeleza majukumu waliopewa. Inadaiwa Jayaben alijutia baada ya kupokea ripoti kuwa mumewe ameuawa, kwani hiyo siyo adhabu aliyotarajia ingempata. Kufikia sasa, washukiwa watano wanazuiliwa na maafisa wa polisi kuhusiana na mauaji hayo ya kinyama, huku uchunguzi ukiendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba idadi ya waliofariki katika ajali iliyofanyika Jumatano katika eneo la Nyakach imefika 9 baada ya watu wengine wawili kufariki wakipokea matibabu. Afisa mkuu wa hospitali ya rufaa ya Jaramogi Dr. Richard Lesiyampe amesema kuwa watu wengine 9 wanaendelea kupokea matibabu huku wawili kati yao wakiwa katika hali mahututi. Wakati huo huo, polisi walitumia vitoa machozi kutawanya umati ulioteketeza gari katika eneo la Nyalenda baada ya ajali. Dereva wa gari hilo anadaiwa kupoteza mwelekeo na kuwagonga na kuua watu wawili waliokuwa wakiendesha pikipiki.
We remained with 9 patients, 2 babies, 11-year-old and another one 1-year-old. We have 2 critical patients whom we have transferred from our casualty to ICU.
Naomba serikali iweke mikakati kwa hii ring road. Hata kama hakuna traffic ile inaweza wekwa hapa, waweke at least traffic wawili ama watatu wanaweza manage hii ring road.
Polisi walitumia vitoa machozi kwa wafuasi wa gavana wa Bomet Hillary Barchok waliojaribu kuvuruga na kuzuia maandamano dhidi ya utawala wake. Maandamano hayo yaliyohusisha wakazi na wafanyabiashara yaliongozwa na mwanaharakati mmoja wa wawakilishi wodi wanne. Waandamanaji wanadai kuwa gavana Barchok amefuja shilingi bilioni 8.5 kando na kulalamikia huduma duni za kaunti kama vile ukosefu wa maji na vyoo katika maeneo ya biashara.
Wakati ulituita kwa ofisi ulisema Rais William Ruto hakukusaidia hata sababu wewe unapinga kila project ya national government. Barchok, wewe uliweka wapi industrial park? Leo hii tukizungumza, the only project that was coming to Bomet, Barchok ulifunga ukafukuza contractors. Saa hii kesi iko kotini. Ya tatu, Barchok, ni who are you? Eh? Barchok, who are you?
Watu watano wameuawa katika mashambulizi tofauti ya wezi wa mifugo katika kaunti za Baringo na Samburu. Wezi hao walivamia na kumuua mzee mmoja wa miaka 59 huko Baringo Kaskazini na wengine wawili eneo la Marakwet Mashariki kabla ya kutoroka na mifugo. Na katika kisa tofauti, majambazi walivamia kijiji cha Lolmolog, kaunti ya Samburu na kumpiga risasi na kumuua mwanamume mmoja na mwanawe mwenye umri wa miaka 3 katika tukio ambalo limezua hofu ya kukithiri tena kwa mashambulizi ya wizi wa mifugo. Jamii zilizoathirika zimetilia shaka ufanisi wa operesheni ya usalama katika eneo hilo, zikisema walinda usalama hawajaweza kudhibiti wizi wa mifugo katika maeneo yao.
Suluhu ipatikane ni serikali wote kuungana na viongozi, ikiwa ni upande ya security wafanye kazi yao vilivyo, ikiwa ni machiefs, ikiwa ni sisi kama MCAs, sisi wote tuungane pamoja ili tupate kupata suluhu.
Wamevamia familia, ndugu yangu mmoja marehemu saizi, na waliingilia usiku kwa nyumba wakamuua papo hapo, wakapiga mtoto risasi ambaye baadaye tulifikisha hospitali, alikata roho akitibiwa.
Na maafisa wa usalama wanaendeleza shughuli za kujaribu kuwatafuta watu wawili ambao walifunikwa na mchanga baada ya chimbo la dhahabu kuporomoka katika kijiji cha Manyatta, kaunti ya Vihiga. Kwa saa 26 sasa maafisa hao walioongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila walipata mwili wa mtu mmoja huku watatu wakiwa wawili wakipatikana wakiwa hai hapo jana. Wawili hawa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Vihiga. Watakila amewarai wakazi kuzingatia kanuni za usalama wanapoendeleza shughuli za kuchimba dhahabu kwenye migodi.
Jana nilikuwa natembea pilika pilika zangu za kupita, nikasikia jamaa anapiga hapo nduru. Mimi nikashtuka kuangalia ndani, nikapata mchanga imemwangukia.
Na mmoja wa hao wenye wameangukiwa na mchanga ni jirani mmoja, ni jirani wangu kule Chavugami, na hadi yeye ndiye amepatikana mpaka wakati wa saa hii, wamempeleka chumba cha kuhifadhia maiti kule Mbale.
Na sisi kama kamati ya usalama hatutakaa kitako tukiona watu wetu wanaangamia katika mambo ya gold mining. Tuko na jukumu, we've got a duty to provide leadership. Tuko na jukumu kupeana uongozi bora. Najua wengine wanafanya mambo kama hayo kwa sababu wanataka wapate pesa ya kujimudu katika mambo ya maisha yao.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo. Tunarejea hivi punde na taarifa zaidi pamoja na makala ya siku Siha na Maumbile. Karibu tena. Tonsillitis ni ugonjwa ambao unaripotiwa sana miongoni mwa watoto huku kukiwa na dhana nyingi zinazodaiwa kuchangia tatizo hilo. Mwanahamisi Amadi alizungumza na Daktari Shadrack Chalo wa kituo cha matibabu cha Equity Afya, kaunti ya Kitui, anayefafanua kwa kina kuhusu ugonjwa huo kwenye makala yafuatayo ya Siha na Maumbile.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Ndani ya kinywa cha binadamu kuna tezi nyuma ya koo ambazo hufanya kazi kama vichungi kutega na kudhibiti vijidudu ambavyo vinaweza kuingia kwenye njia ya hewa na kusababisha maambukizi. Hata hivyo, tezi hizo zinazojulikana kama tonsils Kiingereza huweza kulemewa na kupata maambukizi yanayosababisha uvimbe unaoitwa tonsillitis.
Huu ni ugonjwa ambao unapatikana au unasababishwa na virusi ama bakteria, na inasababisha hizi tonsils kwa mwili kufura. Inafanya ile mazingira ambapo hizi tonsils zinapatikana zinaanza kuleta madhara kwa afya ya mtu.
Tatizo hili mara nyingi hupatikana kwa watoto na linaweza kutokea mara moja baada ya muda au kujirudia ndani ya muda mfupi sana. Mtu anaweza kuwa na tonsillitis kwa muda bila kutambua na mara nyingi hugunduliwa wakati maumivu ya koo yanapoanza.
Zinaweza fura pia zisababishe maumivu ambapo unameza chakula. Vile vile unaweza pata zikiwa nyekundu, what we call inflammation, na pia unaweza pata joto kwa mwili sababu ni virusi na pia bakteria zinasababisha hizi.
Mtu yoyote yule anaweza kupata tatizo hili, lakini watoto wenye umri wa miaka 2 hadi 15 wako katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu, haswa kutokana na jinsi unavyoambukizwa.
Kuna ile kuchangamana sana wakati wako pale shuleni ama vile vile wakiwa nyumbani. Hizi virusi ama bakteria zinaweza sababishwa kupitia kupumua, vile corona vile inaambukizwa kupitia kwa njia ya kupumua, ama vile bakteria zinginezo kama streptococcus.
Hata hivyo, ni rahisi sana kujikinga na ugonjwa huu, madaktari wakishauri kudumisha usafi wa hali ya juu.
Kwanza kabisa kama vile COVID ilikuja, vile tulikuwa tunazingatia usafi binafsi. Pili, unaweza pia zingatia ile kunawa mikono baada ya na kutumia sabuni ama maji ama vile sanitizer wakati umechangamana na watu.
Na kwa kuwa mara nyingi ugonjwa huu huweza kupona wenyewe mtu anapoudhibiti vyema nyumbani, ikiwa ni pamoja na kusukutua maji vuguvugu yenye chumvi, iwapo dalili zitaongezeka ni vyema kumuona daktari.
Iwapo mtu atakaa sana bila kupata matibabu ya hizi tonsillitis, unaweza pata usaha kwenye ile sehemu iliyoathiriwa. Pili, unaweza pata magonjwa ya moyo What we call rheumatic fever. Tatu, unaweza pata ugonjwa unaitwa scarlet fever, ama vile vile inaweza athiri figo zako. Ugonjwa tunaita acute glomerulonephritis.
Hivyo basi, endapo mtu ataanza kuhisi shida ya kupumua, kushindwa kula na joto kuongezeka mwilini pamoja na kutoa harufu mbaya kinywani, uchunguzi wa daktari unahitajika ili kuweza kudhibiti hali kabla hatari haijaenea.
Matibabu ni aina mbili. Kuna ile ya madawa unazopewa, lakini kuna ule uwezekano utakunywa hizo dawa zinaweza rudi tena, ama vile what called recurrence. Na kuna yale matibabu mengine ya upasuaji.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.
Kwenye taarifa nyingine tunayoipa kipaumbele ni kwamba familia 18 zilizoathirika na ubomoaji eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, zinalilia haki baada ya kuachwa nje bila makao kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Familia hizo zinadai kuwa serikali ilikuwa imeahidi kuwafidia shilingi 70,000 kila mmoja. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Simanzi na mawazo yanaonekana kumzonga mkazi huyu kwa mwezi mmoja sasa. Watu hawa wamelazimika kuishi kwenye hema.
Ndio makazi yetu. Sasa fikiria mtu kama mimi, mzee kama mimi, mzee kama huyu, tunalala nao wamama. Hebu hiyo ukiangalia unaiona vipi?
Wanapokuja wale wakubwa kutoka Nairobi, wanaenda ofisini, wanadanganywa, wanaambiwa we are sub-tenants, we are not sub-tenants.
Kibaridi cha usiku kinawaongezea dhiki, wanafunzi nao wakikosa kwenda shuleni kwa mwezi mmoja sasa, hawana hata pa kwenda haja, wakidai maafisa wa ujenzi walifunga mlango wa choo, jambo ambalo limewalazimisha kwenda haja na kuoga nyuma ya gari hili.
Tunaenda choo pale kwa zile takataka, hapo ndio tunaenda haja kubwa, hapo ndio tunaenda haja dogo, hapo ndio tunaogea usiku. Huwezi kuoga mchana kozi kukipambazuka, kila mtu ako nje, tunaogaga usiku.
Nimelipa rent hiyo 26 years. Hebu niambie, ile choo kama pesa yangu ya tax haikuchangia ile choo, ndio nikuje nifungiwe choo nisiende choo. Mimi ni mama mzima, kwenda choo pale mbele ya watoto kama nyinyi, si laana ninawacha.
Wanadai hali hii imesababisha baadhi yao kuanza kuugua, hawajui pa kwenda wala cha kufanya. Aidha, wanadai serikali iliwaahidi shilingi 70,000 kama fidia ya kuanza maisha, ila hadi sasa wametelekezwa.
Kuna 70,000 ambazo zilisemekana tuje tupewe. Hizo 70,000 mpaka leo tunasisikia kama hadithi.
Watu wamekuwa wakiathirika, karibu kila mtu hapa ako na barua ya kwenda hospitali. Ukiamka unaumwa na kichwa, kifua, tuko na shida pia za tumbo, ile kupata maji, chakula pia ni tata.
Nyuma yangu ni baadhi ya makazi waliokuwa wakiishi familia hizi 18. Sasa ngurumo za ujenzi wa nyumba za bei nafuu ndio inaendelea, wakazi hawa wakitaka Rais William Ruto kuingilia kati.
Please Mr. Ruto, things are not okay. Walipotubomolea nyumba, walituacha kama wanyama.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, kutoka Changamwe, kaunti ya Mombasa.
Wakenya wote wanaopokea mishahara na wale wasiopokea watahitajika kutoa asilimia 1.5 ya mapato yao kwa hazina ya nyumba za bei nafuu. Hayo ni miongoni mwa mapendekezo yaliyomo kwenye mswada wa nyumba za bei nafuu ya mwaka 2023 ambao ulipitishwa na Bunge la Kitaifa. Pendekezo hilo linazingatiwa kuwa hatua kubwa katika kurekebisha makosa yaliyotajwa na mahakama ilipositisha utozaji wa ushuru wa nyumba mwaka uliopita kwa msingi kwamba unabagua Wakenya wengine. Ila sasa baadhi ya viongozi wa upinzani wameapa kuelekea mahakamani kupinga mswada huo, wakisema hakuna utaratibu mwafaka wa kutathmini mapato ya jumla ya Wakenya wasiolipwa mishahara.
By salaried people, they're saying, why are you deducting money from me to build a house for someone else? And that someone else also has an income, and that income they're not paying the tax. So to tie that, you're saying, if you have to benefit from that house, you must have demonstrated that you are paying the housing levy.
Bodi ya kudhibiti michezo ya kamari nchini imetoa agizo la kufungwa kwa shughuli zote za michezo hiyo ambazo hazina leseni. Mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Jane Mwikali ametaja juhudi za mashirika kwenye ulingo huo kama vile Shabiki.com kuwa kama zenye umuhimu mkubwa katika jamii. Alizungumza katika hafla ya kuhakikisha jamii ya Koka utoshelevu wa maji huko Makueni, ambapo kampuni ya Shabiki.com ilitoa matangi ya maji kwa taasisi mbalimbali. Mkurugenzi wa Shabiki.com Fred Afune aliahidi kuendeleza shughuli hiyo kote nchini. Steve Shitera anaarifu.
Imekuwa kawaida kama ibada kwa Shabiki.com kuzunguka maeneo mbalimbali ya nchi kuwatuza washindi wake kwenye michezo mbalimbali kwenye jukwaa la Shabiki.com. Lakini hii leo katika eneo hili la Kako, hususan shule ya msingi ya Kako, mambo ni tofauti kabisa, manake timu ya Shabiki imefika hapa na ujumbe tofauti kabisa. Mara hii ni kujaribu kuboresha maisha ya jamii kwa kuweza kuleta matenki ya maji kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa eneo hili la Mbooni na Makueni kwa jumla yanaimarika kupitia maji ambayo yatapatikana. Kikosi kizima cha Shabiki.com kikiongozwa na mkurugenzi Fred Afune kimetua hapa kuhakikisha kwamba suala hili la maji linachukuliwa kwa uzito kabisa.
That's why we've brought about 15 10,000 liter water tanks to be supplied to various schools in this area to help with this water storage. This is just part of the bigger CSR strategy for Shabiki.com, being a responsible corporate citizen, to give back to the community.
Kwa Shabiki.com nataka nishukuru kwanza kwa yale wanafanyia watu. Hasa nataka nishukuru wao kwa vile naona sasa tutapata maji.
Lakini matunda ambayo inapatikana kwa betting inaweza kuliwa na kila mtu. That's why leo matunda ambayo iko hapa inaweza kuliwa na kila mtu, lakini michezo si ya watoto.
It's a reality that compliant gaming companies are engaged in supporting various activities, corporate social activities in sports, health, education, water, and talent development, among others, all over the country.
The product is growing, it's very exciting. There are quite a number of new products, excite the jackpots, the sports book. Apart from that, there are other games that we are onboarding.
Bila shaka Waswahili wanasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele. Mwenyekiti wa bodi ya kudhibiti masuala ya kamari nchini Jane Mwikali sasa anayataka mashirika mengine kuiga mfano huu wa Shabiki.com na kupeleka huduma katika jamii. Steve Shitera, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kako, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni.
Mamia ya waombolezaji walikusanyika mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo kwenye msafara wa heshima ya mwanariadha Kelvin Kiptum. Gari lililobeba mwili wa Kiptum liliondoka hospitali ya Eldoret mwendo wa saa 3 asubuhi, huku familia na marafiki wakikusanyika kushuhudia safari ya mwisho ya marehemu Kiptum. Msafara ulifanyika katika mji wa Eldoret kabla ya kuelekea nyumbani kwa Kiptum huko Iten, ambapo ibada ya wafu ilifanyika. Baada ya hapo, umma uliutazama mwili wa mwanariadha huyo. Kiptum atazikwa nyumbani kwake Naiberi siku ya Ijumaa. Hafla ya mazishi itahudhuriwa na Rais William Ruto, viongozi wa serikali na vigogo katika tasnia ya riadha. Mshikilizi huyo wa rekodi ya dunia alifariki katika ajali ya barabarani Februari 11 mwaka huu wa 2024 pamoja na kocha wake Gervais Hakizimana.
We are still in denial, but we have to accept. So the passion that he had in athletics was the best, and he was so much determined to an extent we were hoping for a gold medal in Olympics Paris 2024.
Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu. Asante sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.